Naitwa Mhina Kiondo, ni mhandisi mwandamizi gesi asilia. Sekta ya gesi asilia imeendelea kukua ambapo mpaka sasa zaidi ya 60% ya umeme unaozalishwa hapa nchini unazalishwa kwa kutumia gesi asilia. Lakini pia gesi asilia imeendelea kutanuka kwenye matumizi ya kwenye manyumba na pia hata kwenye magari, ambayo kwenye magari inaitwa compressed natural gas CNG. Hadi sasa kwa mwaka wa 21-22 kwa rekodi ambazo tunazo, magari yalifanya mzunguko, magari yaliyojazwa wa mzunguko zaidi ya 70,000 yaliweza kujazwa gesi asilia. Na kwa Dar es Salaam tuna vituo viwili vinavyojaza gesi asilia. Kimoja kiko Ubungo, kinamilikiwa na kampuni ya usambazaji gesi asilia inaitwa Pan Africa Energy, na kampuni nyingine ya Andric Gas inatoa huduma ya ujazaji wa CNG kwenye magari pale Tazara. Lakini pia kwa Dar es Salaam huduma hii inaendelea kukua, ambapo hadi sasa tumeshatoa vibali vya ujenzi vya vituo vya kujazia gesi asilia. Kimoja kiko airport ambapo ujenzi wake unaendelea, na kingine kiko karibu barabara ya Sabjoma kama unaelekea Mlimani City, na kituo nacho kiko kwenye hatua za maandalizi ya ujenzi. Kwa hiyo Dar es Salaam tunategemea baada ya muda mfupi kutakuwa na vituo vinavyofika 4, lakini pia serikali iko kwenye hatua kupitia shirika la maendeleo la TPDC la mafuta la TPDC, nao wako kwenye hatua za maandalizi za ujenzi wa vituo vya kujazia gesi asilia. Lakini pia EWURA tumetoa kibali cha ujenzi wa kituo cha kujazia CNG Mkuranga, nacho kiko kwenye hatua za mwisho kinajengwa, lakini hicho kwa ajili ya matumizi binafsi cha kinachomilikiwa na kampuni ya uzalishaji simenti Dangote. Lakini pia kuna kituo kingine nacho kwenye maandalizi kinachojengwa Bagamoyo. Hicho kituo kinaitwa Offline, ambacho kitakuwa kinasambaza gesi kwenye magari. Kwa hiyo tunaona kwamba sekta ya gesi kwa kupitia kwa upande wa matumizi wa magari inaendelea kukua, hasa kutokana na upandaji wa gharama za mafuta. Kwenye mazingira gesi asilia ukilinganisha na mafuta ni kwamba yenyewe inatoa CO2 kidogo. Kwa hiyo ni bora na ni clean ukilinganisha na nishati ya mafuta. Sekta ni changa lakini inaendelea kukua ukilinganisha na miaka ya nyuma tulikuwa na kituo kimoja, lakini sasa hivi ukilinganisha sasa hivi vituo ambavyo vinafanya kazi viko vitatu. Kimoja kiko Mtwara na vingine viko Dar es Salaam. Kwa hiyo ukiangalia kutoka kwenye kituo kimoja hadi viwili na vingine vinaendelea kujengwa, kwa hiyo unaona muamko unaongezeka kwa wawekezaji mmoja mmoja, lakini pia hata kwa watumiaji nao unaongezeka. Kwa hiyo tunaendelea kuita wito kwa wawekezaji waje EWURA kuomba vibali. Masharti ni manafuu na tunatoa kwa muda mfupi. Waje tuwape vibali ili waweze kuwekeza kwenye sekta ya CNG, upande wa CNG. Lakini kwa upande wa vibali tunavyotoa sisi hakuna gharama, ni ndogo.
Masharti yakoje?
Masharti nafuu, inabidi uwe na eneo ambalo ume-identify mwenyewe kwamba utapata wateja utapojenga hiyo CNG, na eneo lako lio limeidhinishwa na mamlaka husika kwamba linatakiwa kujengwa kituo cha kujazia gesi asilia. Unatakiwa uwe na kibali cha mazingira na zingine ni uwezo wa kifedha, uonyeshe kwamba una uwezo wa kuwekeza kifedha. Kwa hiyo ndani ya siku 30 ukiomba kibali chako, ikiwa maombi yako yamekamilika, unapata kibali. Zaidi ya 60% ya umeme unaozalishwa hapa nchini unatokana na nishati ya gesi asilia. Lakini kwenye viwanda, zaidi ya viwanda 50 vimeshaunganishiwa nishati ya gesi asilia na vinatumia katika matumizi mbalimbali viwandani. Kwa hivyo gesi asilia imechangia kwa kiasi kikubwa kutoa nishati mbadala ambayo inawezesha wawekezaji kutumia nishati nafuu inayowezesha kuwekeza na kupata faida zaidi. Serikali kupitia shirika la maendeleo TPDC wanaendelea kuwekeza, ambapo Mtwara wameshaunga nyumba nyingi zimeshaunganishwa na nishati ya gesi asilia kwenye matumizi ya majumbani, taasisi za shule. Lindi na wenyewe mradi unaendelea umeshakamilika kwenye hatua za mwisho, ambapo wananchi na wenyewe watatumia gesi asilia majumbani. Dar es Salaam maeneo kadhaa yameshaunganishwa na gesi asilia. Eneo la chuo kikuu, nyumba za walimu wameshaunganishwa na nishati ya gesi asilia. Sinza, Wana nishati ya gesi asilia kwa ajili ya matumizi majumbani. Polisi Baraki Temeke na wenyewe wameshaunganishwa na huduma ya nishati ya gesi asilia. Hata nyumba za mawaziri Mikocheni